Yes, falia tafadhali mashkura na mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Bana, moja kwa moja tumekuja kukita kambi Clouds FM kwa ajili ya kuzungumza na miongoni mwa watu bora kweli kweli kwenye kizazi hiki cha mpira wa miguu, David KAMPISTA, mutu ya watu lakini si Mkongomani, hii ni mutu ya Tanzania. Mambo vipi bro?
Fresh inakuwaje kamanda?
Uko vizuri?
Ah, bwana niko imara, mipango inakwenda.
Bana. Tunamshukuru Mungu.
Hakuna bla bla. No bla bla bla.
Yes, no blah blah.
Cisco, no bla bla.
Kinapigwa.
Ah, kinapigwa.
Ndio. Bwana KAMPISTA, mambo yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi hapa tunasubiri kuona mchezo mkubwa kati ya Young Africans na klabu ya Kagera Sugar. Ukitazama huu mchezo una rekodi nyingi sana za kujificha. Lakini kubwa zaidi bwana, mchezaji hatari ambao Kagera wanamuwaza ni Stephane Aziz Ki. Kwenye michezo mitatu iliyopita Yanga walivyokutana na Kagera, Kagera na Yanga, mambo yalikuwa mazito. Stephane Aziz Ki kwenye michezo mitatu alifunga mabao matatu na asisti moja. Alichangia mabao manne kwenye michezo mitatu iliyopita. Kwenye huu mchezo wao ndio wanamuona kama mchezaji ambaye alileta hatari kwenye michezo yao iliyopita. Lakini mbaya zaidi wameongezeka wauaji wengine. Kuna Prince Mpumelelo Dube, lakini pia kuna Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. KAMPISTA, yako mengi ya kuyazungumza, lakini kwa uchache tu nataka utuambie wao wanaingia kwenye huu mchezo wakiwa wanafikiria nini hasa, kwa sababu yule ambao wanasema huyu tutakwenda kumdhibiti kwa maana ndiyo alisababisha tukapoteza michezo hii mitatu, kuna watu wengine wameongezwa. Ni mchezo wa aina gani?
Kwanza kwa Kagera, huu ni mchezo ambao hauwezi kuwa mwepesi kwao.
Okay.
Wanakwenda kukutana na timu ambayo rekodi inaonyesha katika michezo 35 waliokutana wamepoteza mara 26 katika michezo 35, wao wakishinda mara 6 na sare 3.
Yes. 35. Okay.
Unaona ni mpinzani ambaye amewazidi kuanzia kwenye rekodi ya muda mrefu.
Okay.
Na huyu mpinzani si mzito pekee kwa Kagera, ni mpinzani ambaye ni mzito kwa timu nyingi sana hapa nchini Tanzania.
Very sure.
Mkubwa wao zaidi ya wote ni Simba mnyama.
Very sure.
Simba anapitia tabu anapokutana na Yanga.
Yeah. Young African.
Si sasa hivi tu, hata kwenye rekodi ya head to head inaonyesha kwamba Yanga amekuwa ni yupo ahead Simba Sports Club kwenye head to head.
Yeah.
Sasa ukipewa picha hiyo ni kwamba Yanga ndiyo klabu ambayo klabu nyingi sana zimepitia magumu dhidi yao, akiwemo Kagera Sukari.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kwa Kagera Sukari sidhani kama sasa hivi picha yao kubwa itakuwa ni kumfikiria Stephane Aziz Ki, kwa sababu before Stephane Aziz Ki Yanga imewahi kuwaadhibu Kagera tena kwa kipigo kikubwa, washawahi kushinda, nakumbuka goli kuanzia goli 6 tena pale pale Kaitaba, unakumbuka 6-2 kama sikosei, kitu kama kumbukumbu zinaniambia hivyo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo unapata picha kwamba sidhani kama Kagera watahitaji kutoka salama, basi wanapaswa kumfikiria Stephane Aziz Ki. Sisi kwa mwenyewe umetoka kuwataja hapo wauaji wengine.
Yeah.
Wana mtu kama Clatous Chama, wana Prince Dube ambaye ameanza vizuri sana msimu huu katika michezo 7.
Chota Chama, wana Prince Mpumelelo Dube, Jean Baleke naye atataka aoneshe ubora.
Yes, kwa Dube ambaye ameanza vizuri sana katika michezo 7 amefunga mabao 5 kwenye mashindano yote na assist 2.
Yes. Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wakati unamzungumzia Stephane Aziz Ki, usimsahau Prince Dube, usimsahau Chama ambaye hivi majuzi amefanya balaa kwenye Champions League.
Yes.
Amehusika kwenye mabao takriban 4. Kwa hiyo to me Kagera sidhani kama wanapaswa kumfikiria Stephane Aziz Ki ambaye naye ameanza vizuri sana msimu huu, japokuwa watu wanajudge style ya uchezaji wake kwamba ni kama hawamuoni sana kama ilivyokuwa msimu uliopita, lakini watu wanasahau kwamba kwenye vitu vya kimsingi Stephane Aziz Ki ameendelea kuwa vile vile.
Yeah.
Alifunga mabao mawili kule South Africa, kaja amefunga dhidi ya Azam, kuna mechi hapa katikati amefunga, anaendelea kuprove kwamba ni mchezaji bora kwa msimu uliopita. Kwa hiyo Kagera salama yao ni kwamba wao na wenyewe wafanye homework yao, hakuna kilicho bora kikakosa weakness.
Yes. Yes.
Yaani pale ambapo naamini kocha atakuwa amefanyia homework kuangalia ni eneo lipi ambalo Yanga wana udhaifu wao, wakatumia huo udhaifu ambao Yanga wamekuwa wakionyesha, ambao kiuhalisia umekuwa sio kwa mara nyingi, yani timu inaenda kui-expose Yanga. Nadra sana kuona timu ina expose Yanga. Msimu uliopita nafikiri ilikuwa walikuwa ni Azam, Lakini pia ni Ihefu. Ihefu ilikuwa msimu ule, sio?
Yes.
Kwa hiyo ndio timu pekee ambazo zilijaribu kuwa expose Yanga. Kwa hiyo sio jambo jepesi. Ukiwa expose Yanga wanafungika. Na Kagera ni timu ambayo sio yale mama, wana historia hiyo, yani kusumbua klabu sumbufu katika timu hizi vigogo. Kwa hiyo wanaweza kutumia hiyo character ambayo imejengwa kwa muda mrefu wakaisumbua Yanga vizuri. Lakini sio vyema sana kuanza kuitazama Yanga kwa kumtazama Stephane Aziz Ki, kwa sababu sasa hivi tena kumekuwa na maingizo mengine mapya ambayo yanaweza kufanya mabalaa zaidi kuliko pengine hata Stephane Aziz Ki.
Ndio. Ukitazama hayo madhaifu ambayo Yanga wako nayo ni yapi kwako wewe David Kampista ambao unayaona? Umetoa homework kwa mwalimu wa Kagera Sugar kutazama na kwenda kuyafanyia kazi, lakini wewe pia kama miongoni mwa watu wa familia hii ya mpira wa miguu, yako madhaifu ambayo unayaona labda kwa Young Africans ni yapi ambayo huenda Kagera Sugar wakiyatumia wanaweza kwenda kupata matokeo mazuri na mwisho wa siku hata kuibuka labda na alama tatu muhimu kwenye huu mchezo?
Mimi binafsi kwa ninavyowatazama Yanga, naonaga kuna eneo ambalo Yanga ukiwadhibiti vizuri, kwa mfano kucheza ile mipira cross.
Yes.
Mipira cross mara nyingi mimi Djigui Diarra ni ball player, yani ni goalkeeper ambaye anaweza kuchezea mpira, kupanga vizuri sana safu ya ulinzi.
Yeah. Ndio.
Lakini mipira cross ikapita ikarudishwa hivi, ni kama huwa inamshinda fulani hivi.
Yeah.
Sasa je, una watu ambao wanaweza kutembea kwenye zile flanks na wakawa wanacheza sana, wanapiga sana zile cross zinashuka kwenye eneo la ulinzi la klabu ya Yanga, ni jambo jingine pia, kwa sababu wakati wanafikiria labda kutumia hizo nafasi, tayari kuna walinzi yao atakosekana leo, sijui maybe nani Kibwana, lakini kushoto kuna Shadrack Boka, kuna Kibabage wapo, lakini kuna Dickson Job, kuna Baka, lakini Mwamnyeto yupo.
Yes. Baka Mwamnyeto pia, yes.
Sasa yani ni operation unapaswa kufanya vitu vingi sana kuhakikisha kwamba Yanga unaweza kumbiti. Sasa wakati unafikiria hayo ni kwamba wewe na watu ambao wana quality hiyo ambao wanaweza kuwa wanapeleka mashambulizi sana na kusumbua safu ya ulinzi ya Yanga kwa kucheza kupiga mipira cross.
Ndio.
Simuoni kama Diarra akiwa ni mzuri sana kwenye mipira cross sana, mimi binafsi kwa mtazamo wangu mimi.
Ndio.
Lakini inakuwa ni nadra sana kuona Yanga akionyesha huo udhaifu kwa sababu ana maeneo mengi sana yuko bora.
Ndio.
Kwa hiyo unapaswa kuamka vizuri, unapaswa kuwa timamu kimwili, kiakili, unapaswa kuwa wastahimilivu pia. Yaani Kagera wanapaswa kuwa wastahimilivu kuishi na ile pressure ya Yanga ambao wanaingia nayo kwenye mchezo. Wakifanikiwa hilo waje kuwa frustrate, wapate mabao maybe. Lakini Yanga wamekamilika sana kusema ukweli.
Ndio. Bana, kwako unaona mchezo utatamatika kwa dakika 90 kwa matokeo ya aina gani kwa kuvisoma vikosi vya timu zote mbili? Young Africans tumeiona kwenye mashindano mengi sana.
Yeah.
Tumeiona pale wakiwa kwenye pre-season South Africa, lakini pia ligi ya mabingwa wamefanya mabalaa makubwa kweli kweli, hatua ya mwanzoni kabisa wanapita kwa aggregate ya mabao 10-0. Lakini pia tumeona kwenye ngao ya jamii wamefanya mabalaa makubwa akiwemo Mtani akachezea japokuwa goli 1-0, lakini tumeona ubora wao Young Africans. Mchezo huu Kagera hii ambayo hatujawahi kuiona kwenye michezo mingi, walikuwa na pre-season yao.
Ingawa walikuwa na pre-season yao walipeleka kule, waliweka Burundi, Uganda, Rwanda, Burundi, kama kitu kama hicho.
Yes. Lakini kiuhalisia hatukufanikiwa kuona kwa ukubwa huo.
Yeah, of course.
Tukutarajie kuona matokeo ya aina gani?
Mimi nadhani naiacha mechi iwe 50-50.
50?
50-50.
Ndio.
50-50 kwa sababu tumeshuhudia Ihefu wakiwa outshine Yanga. Walikwenda kimkakati, wakamwaga jasho dakika zote 90.
Ndio.
Yanga walienda na confidence yao kwa sababu unajua timu kubwa zinakwenda kwenye mechi hizi zikiwa zimejipa asilimia kubwa ya ushindi, lakini wao Ihefu walijipanga vizuri sana.
Yes.
Sio timu nyingi zinaweza kufanya hivi. Sio, umeelewa vizuri?
Yes.
Si timu nyingi zinaweza kuhimili kwenda toe to toe na Yanga.
Mkubiti na Yanga, yes.
Lakini ukifanya homework yako vizuri unadili nao vizuri tu.
Okay.
Kwa hiyo ninaitunza hiyo 50% kwa sababu kuna timu zimewahi kufanya hivi.
Ndio.
Ingawa Yanga unamuona anapewa, tunasema hata kwenye kubeti, anapewa odds ndogo kwa sababu ya aina ya wachezaji walionao na tayari wamesha prove hilo. Kwa hiyo kwenye odds unaweza kumpa nyingi sana, lakini bado kwenye football mimi unaacha 50-50 kwa sababu kuna wakubwa huwa wanafungwa vile vile pamoja na ubora walionao.
Ndio.
Kwa mimi naiacha 50-50, tukutane baada ya dakika 90 tutakuja kuangalia kwamba inawezekana Kagera walifanya homework yao vizuri na wakawadhibiti Yanga, story ikawa tofauti hapa.
Ndio.
Yeah.
Bana, ni 50-50 ya David Kampista hiyo, na mimi wacha nibaki humo humo, tusubiri kuona je, Young Africans watakubali kupoteza mchezo huo ama Kagera watakubali kupoteza mchezo huo ama shughuli itakwenda kwa kuto kufungana, tusubiri kuona. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye David Kampista kutoka hapa Clouds FM, nyuma yuko Brown James. Kwa heri.